Yesu alisema, wabarikini wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao waonea ninyi. Hiyo ndio kanuni ya Kristo. Kanuni ya Kristo sio ya kuwasema watu vibaya wale wanaotuonea. Hapana, ni ya kuwaombea. Kweli kuna watu ambao ni kikwazo kabisa. Kama unaona kuna mtu ambaye ni kikwazo katika safari yako ya Kikristo, mweke pembeni, endelea kumwombea. Sio lazima uwe naye nini karibu. Sasa sio lazima uwe naye nini, uwe naye karibu. Mweke pembeni, endelea kumwombea. Mabinti zetu, vijana wetu, kuna kijana, kuna binti ambayo kabisa unajua huyu ni kikwazo katika maisha yangu, anataka niingize katika mfumo wa maisha ambao sio mfumo wa Kikristo. Mweke pembeni, muombee. Binti, kuna kijana ambaye unajua kabisa kwa msingi wa imani yangu ya Kikristo hata nifikisha mbali, mweke pembeni, muombee. Sio lazima uambatane na kila mtu, kwa sababu sio kila mtu anaijua neema ile halisi iliyo katika Kristo Yesu tuliyoipokea. Yesu anasema, lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi.